Assalamu alaikum, natumai mko buheri wa afya na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo la elimu ya watu wazima. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia methali za Kiswahili. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza methali tano za Kiswahili ambazo tuliweza kuelewa maana yake, vilevile tukaweza kuelewa funzo ama tukajifunza methali zile zilikuwa zinatufunza nini. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kuendelea na awamu nyingine ambayo tutaangalia methali zingine tano za Kiswahili ambazo tutaweza kujua maana yake na vilevile tutaweza kupata funzo kutokana na methali hiyo. Na methali ambayo ningependa kuanza na ya kwanza ni kwamba dua la kuku halimpati mwewe. Dua la kuku huwa halimpati mwewe. Dua la kuku halimpati mwewe. Hii ni methali ya Kiswahili. Je, methali hii ina maana gani? Basi maana yake ni kwamba kuna wakati watu hukuombea ama kuna wakati watu hukulaani, sio? Basi ukweli ni kwamba mambo hayo hayawezi kutokea ikiwa Mungu hajapanga. Kuna wakati ambapo mtu anakuombea kitu kiweze kutendeka kwako ama anakulaani ili maisha yako yawe mabaya. Basi ukweli ni kwamba mambo hayo mabaya hayawezi tendeka. Maanake ni kwamba Mungu atakuwa bado hajapanga mambo yale kutendeka. Kwa hivyo dua la kuku halimpati mwewe. Methali hii inatufunza tusiwe watu ambao tunakuwa na wasiwasi kutokana na maneno mabaya ambayo watu wameongea kutuhusu ama watu wangetamani yatutendekee. Tusiwe watu wa kuwa na wasiwasi, manake jambo lolote ambalo litatendeka lazima Mungu atakuwa amepanga. Kwa hivyo dua la kuku halimpati mwewe. Kisha methali nyingine ambayo tutajifunza kwa wakati huu, kamba hukatika pembamba. Kamba hukatika pembamba. Kumbuka kwamba ni kitu chochote ambacho tunatumia kufunga vitu na kadhalika. Kwa hivyo kamba huweza kukatika sehemu ambayo ni nyembamba. Hii ni methali. Je, maana yake ni ipi? Maana yake ni kwamba ili uweze kutatua jambo fulani ni vyema ukaangalia sehemu ambayo ina udhaifu ili usiweze kutumia nguvu kubwa ama usiweze kutumia nguvu zaidi. Kwa hivyo ni vyema kwamba wakati ambapo unataka kutatua jambo ni vyema uweze kuangalia ama kutambua sehemu ambayo kuna udhaifu. Na wakati ambapo utaangalia sehemu ambayo ina udhaifu utaweza kutatua jambo lile bila ya kutumia nguvu zaidi. Kwa hivyo kamba hukatika pembamba, sehemu ambayo ni nyembamba itakuwa rahisi sana kwako kuweza kulitatua jambo lile. Kisha tuangalie methali yetu ya tatu. Methali ya tatu ni kwamba zimwi likujualo halikuli likakumaliza. Zimwi likujualo halikuli likakumaliza. Zimwi ambalo linakujua wewe haliwezi likakula likakumaliza. Je, methali hii ina maana gani? Zimwi likujualo halikuli likamaliza. Je, methali hii ina maana gani ama methali hii inatufunza nini? Maanake ni kwamba ndugu au rafiki anaweza kukuonea katika jambo fulani, haswa kwenye adhabu na kadhalika. Ila ukweli ni kwamba hawezi akakudhulumu sana ama hawezi akakudhuru sana. Maanake ni kwamba anakufahamu wewe. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye anakujua vizuri, kwa mfano ndugu au rafiki, huenda kukawa na malumbano baina yako naye, basi ukweli ni kwamba mtu yule hawezi akakudhuru zaidi.
Kwa sababu kuna vile anakufahamu, kuna vile anakuelewa. Kwa hivyo zimwi likujualo halikuli likakumaliza. Kisha tupate methali yetu ya nne. Methali ya nne ni kwamba usimwage mtama kwenye kuku wengi. Usimwage mtama kwenye kuku wengi. Ukweli ni kwamba mtama ni chakula ambacho kuku wanapenda, sio? Kwa hivyo methali hii ina maana gani? Methali hii ina maana ya kwamba kuna mambo ambayo ni siri. Kuna mambo ambayo ungependa mtu ambaye ni mmoja aweze kuyasikia ama kuyapata kama ni ujumbe fulani. Kwa hivyo si vyema kuyasema mahali penye watu wengi. Ukiwa na jambo ambalo linahusu mtu mmoja, sio vyema kwenda kulitangaza pale ambapo kuna watu wengi. Je, utafanya nini? Basi penye watu wengi utafanya nini? Ikiwa kuna siri au kuna jambo ambalo ungependa kupatia muhusika, tuseme muhusika, basi ni vyema uweze kumtoa muhusika pembeni, ama kwa lugha ya kawaida uweze kumwita kando ili uweze kumwambia jambo lile. Manake yeye peke yake ndiye mtu ambaye anastahili kulijua ama kulisikia neno lile. Kwa hivyo usimwage mtama penye kuku wengi, ama usimwage mtama kwenye kuku wengi. Manake wakati ambapo umeweza kutoa mambo yale ama jambo lile, huenda likaenea na yakawa maneno mengi zaidi, ama likawa sio siri tena. Kwa hivyo ukiwa na neno ambalo linahusu mtu yeyote na ukipata kweli kuna watu wengi pale, ni vyema uweze kumtoa pembeni ili uweze kumpa neno lile, siri ile, ama ujumbe ule ambao unamfaa yeye peke yake. Kisha methali yetu ya tano ni kwamba akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Kumulikaye mchana usiku atakuchoma. Nini maana ya methali hii kwamba akumulikaye mchana usiku huenda akakuchoma? Je, methali hii ina maana gani? Maana ni kwamba mzaha unaweza kusababisha jambo halisi kutokea. Kwa hivyo methali hii inatuonya kwamba tusiwe watu wa kupuuza mambo. Maanake ni kwamba huenda ukapuuza, kisha jambo halisi ambalo uliweza kuchukulia kama mzaha likakuja likatokea. Kwa hivyo akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Tuweze kuwa watu ambao ni waangalifu na wala sio watu wa kupuuza maneno. Basi natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kutambua maana ya methali ambazo tumeweza kuziangalia kwa wakati huu. Nami ningependa kukupa zoezi lako la leo ambalo utalikamilisha, ambalo linahusika na methali ambazo ni tofauti na zile ambazo tumeweza kuzisoma kwa awamu hii. Maanake ni kwamba wakati ambapo unakamilisha methali hii, vile vile utaweza kutambua maana yake. Kando na kupata maana, utaweza kujifunza, utaweza kupata mafunzo kutokana na methali hizi. Kwa hivyo tuna zoezi, kamilisha methali hizi. Methali ya kwanza, kulia kwa samaki pengo. Kulia kwa samaki, kisha utakamilisha methali ile. Methali ya pili, mpiga ngumi ukuta, utakamilisha.
Piga ngumi ukuta. Utakamilisha, utapata manake na utapata funzo la methali ile. Kisha methali ya tatu, pengo huvishwa pete. Huvishwa pete. Utaweka jibu ambalo ni sahihi. Kisha methali yetu ya nne, pengo ni kufaana. Ni kufaana. Pengo ni kufaana. Kisha ya mwisho, mficha uchi pengo. Utakamilisha mficha uchi, utaweza kukamilisha na jibu lake ambalo ni sahihi. Na basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza methali za Kiswahili. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.